Kwa sauti ya juu.
Kwa majina naitwa Yvonne Mwangala, niko katika darasa la kidato cha nne na ninashiriki mbio za kwenda mara moja kwa uwanja na kupokezana vijiti, which is relay 4x4. Na nashukuru kwa Wakenya, mimi niko tayari, nimefanya mazoezi ya kutosha, nitahakikisha kurudi huku nitarudi na medal na nitashiriki hizo mbio tukaweze kuwa namba moja. Shule walimu wa kunifanyisha mazoezi pia walijitokeza, tukawa tunakuwa nao hapa kwa uwanja wananifanyisha, wanaanza kuniambia masaa yenye nimeendea, wanasema kama ni ndogo, wanazidi kukuambia ongeza speed ili ukienda huko utakuwa unashiriki kwa unakimbia ni kama unakimbia na wavulana. Imeninunulia viatu na nguo za kukimbilia. Mbio nilianza nikiwa primary standard 4 na nilifuata sister yangu ambaye ninamfuata kwa mgongo. Vile alikuwa anaamka asubuhi, pia mimi naamka namfuata, tunaenda na yeye. Sasa kufika class 7 nikakimbia nikafika regional. Class 8 nikaenda nikaenda nikafika kwa national. Nikakwamia hapo. Vile niliingia secondary nilijoin form 1 na kushiriki hizi mbio ambazo nimefuzu kwenda nje ya nchi. Tulifika regional ndo corona ikatokezea huko na tukasimamishiwa hapo. Sasa vile iliisha ndo tukaingia kidato cha nne nikakimbia kufika mahali niko hapa hivi. Kwa wanasi wanafunzi wengine wafanye ni talanta tu, ukianza tu mazoezi unafanya kila siku na unakuwa mkimbizi jeshi.
Mimi nataka kuwa kama Omanyala na ningependa nikimaliza nataka nikuwe jeshi. Jiandaa vya kutosha.
Aje.
Ukifika kule uta
Ndio nitaleta ushindi kwa taifa la Kenya.
Mimi ni Alvin Muliro na ninashukuru Mungu kwa umbali ametuleta hapa. Mimi nakimbianga mbio za 500 meters, 100 meters pia nilikimbia, but nililemea nilipofika county na siku give up. Nilimchukua Yvonne nikakuwa kama trainer wake, na ninashukuru Yvonne pia hakuangalia ati ni wakati gani wa kutrain ama ana train na nani. Nilipomwambia twende kwa uwanja tu train, alikuwa anachukulia kama kitu ya serious kwake. Yaani namshukuru pia ali keep up na najivunia yeye kwenda nje ya nchi kutuwakilisha. Na mimi
Na huko upande wako amko form 4.
niko form 4. Sasa Yvonne ni mwanafunzi bora. So mi ningependa tu kumwambia atie bidii, hata kwa michezo atie bidii, akirudi darasani atie bidii because Mungu alimjalia kipawa na akitumie na kitakuja kumsaidia.
Mwache kusumbua mwenzenu bwana.
Angalia
Meno.
Sawa, niko sawa poa. Mwalimu, kuna any challenge labda ungependa labda?
Kuna changamoto nyingi ambazo tumekumbwa nazo.
Na simusongeko huko hata. Mwachilieko mwalimu hapo.